Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, lakini pia kuelimishana kuhusu mambo mbalimbali. Askofu Bagonza jana aliweza kuchapisha uchambuzi kwa kina zaidi akielezea matukio ambayo yanazidi kutokea Tanzania, lakini akagusia zaidi tukio la Askofu Gwajima kufanya mkutano na waandishi wa habari, lakini pia kubwa zaidi kuzungumzia na kulaani vikali vitendo vya utekaji ambavyo vinazidi kuendelea Tanzania. Askofu Bagonza alichambua kwa kina zaidi. Mimi napenda sana kumfuatilia Askofu Bagonza, lakini pia kusoma maandiko yake. Ni moja kati ya watu ambao wanazifanyia kazi vizuri PhD zao. Yaani ukimpitia Askofu Bagonza, ukimsikiliza Askofu Bagonza, utaona kwamba ni mtu ambaye ana kichwa chenye madini sana. Sasa leo tena Askofu Bagonza amerudi na kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii amechapisha, na katika chapisho lake amechambua zaidi hiki ambacho kinaendelea Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunasema acha inyeshe tuone wapi panavuja. Tumeona Gwajima baada ya kuzungumza juzi na kulaani vikali vitendo vya utekaji ambavyo vinazidi kuendelea Tanzania, huku akitoa mifano ya matukio ambayo yametokea siku za hivi karibuni kama tukio la kutekwa kwa Mdude, lakini pia akatolea mfano tukio la kutekwa kwa Ali Kibao, na siku moja mbele yake akapatikana akiwa ameuawa. Gwajima akaenda mbali akahoji kama ingekuwa ni mtoto wa Rais Abdul ikatokea ametekwa na kesho yake akapatikana akiwa ametolewa macho itakuwaje? Sasa baada ya kuhoji hayo, tumeona wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakimshambulia vibaya mno Askofu Gwajima. Sasa Askofu Bagonza amelizungumzia hilo pamoja na hili ambalo limetokea jana pia, ambapo msajili wa vyama vya siasa ameondoa ruzuku Chadema, lakini pia ametangaza rasmi wale viongozi 8 ambao waliteuliwa tarehe 22 mwezi, kipindi ambacho Chadema wametoka kufanya uchaguzi tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, kwamba kwa sasa sio viongozi tena, na Chadema endapo ikiendelea kuwatambua kama wakina John Mnyika, wakina Rugemeleza Nshala, wakina Rose Mayemba, wakina Godbless Lema kama ni viongozi, basi ana mamlaka ya kusimamisha shughuli za kisiasa Chadema. Mengi mno tulikuhabarisha hapa kwenye taarifa ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa moja kwa moja tuangalie hapa hiki ambacho amekiandika Askofu Bagonza. Ameanza kwa kusema nguvu na akili, tubomoe au tujenge. Kuna mwimbaji aliimba bomoa e bomoa baba tutajenga kesho, na wana mikesha wakaimba chochea chochea karamu ya Bwana chochea. Lakini Bwana Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 9, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nchi ina joto kali, tunahitaji kiyoyozi cha kupoza, sio hita ya kuongeza joto. Anasema hapa kwamba nchi ina joto kali na kinachohitajika kwa sasa ni kiyoyozi cha kupoza joto hilo, sio hita ya kuongeza joto. Mengi tunayaona hapa katikati kuelekea uchaguzi mkuu, mambo makubwa yakizidi kutokea. Askofu Bagonza anasema anayesikia joto kali na anayesikia baridi kali, nani anahitaji kutumia akili kujilinda? Anauliza swali kwamba yule ambaye anasikia joto kali na yule ambaye anasikia baridi kali, nani anahitaji kutumia akili kwa ajili ya kujilinda? Anasema mwenye joto kali anaweza kuvua nguo zote na kubaki uchi ili asisumbuke na joto. Mwenye baridi anahitaji akili kupata nguo za joto ili kujilinda na baridi. Kama taifa kwa sasa tunahitaji akili, si nguvu. Nguvu ni kwa ajili ya kubomoa, lakini akili ni kwa ajili ya kujenga. Kwa nini? Moja, Hao wanaharakati wa Kenya hawakutumwa na serikali yao. Mnaharibu mahusiano ya nchi kwa ujinga wa watu wachache. Anasema hapa Askofu Bagonza, mwanaharakati kutoka Kenya Boniface Mwangi, ambaye alizuiliwa Tanzania kwa muda wa siku 4 na kisha kupatikana mpakani mwa Kenya na Tanzania, ya kwamba mtu huyo hakutumwa na serikali ya Kenya. Kwa hiyo watu ambao wanajaribu kujibu na kuiataki serikali ya Kenya, lakini pia kuataki bunge la Kenya, wanaharibu mahusiano ya nchi kwa ujinga wa watu wachache. Kama unakumbuka, nilikuhabarisha hapa kile ambacho kimetokea kwenye bunge la Kenya, wakijibu kile ambacho kimezungumzwa na wabunge wa Tanzania kwenye bunge la Tanzania. Lakini jambo la pili, wanaojibu kwa kukashifu wa Kenya hawajatumwa na rais wala serikali. Uchawa usivuruge mahusiano na nchi jirani. Nazidi kumwelewa hapa Baba Askofu Bagonza anasema kwamba wanaojibu kwa kukashifu wa Kenya hawajatumwa na rais wala serikali. Sio kwamba serikali, sio kwamba Rais Samia amewatuma wakakashifu wa Kenya. Ni uchawa, na anasema uchawa usivuruge mahusiano na nchi jirani. Jambo la tatu, huyo mjinga Gwajima kajituma au katumwa, anajua yeye. Jadilini hoja, achana na ukichaa wake. Mlipoiba kura ili ashinde hamkujadili bungeni. Leo bunge linafika mwisho ndo mnatuambia mliiba kura. Basi futeni sheria zote alizoshiriki kutunga, hatutaki sheria zilizotungwa na mwizi. Ameandika hapa Askofu Bagonza kama tatu, namba 3. Lakini pia namba 4 anasema sawa, Gwajima kakosa adabu, nyie mmekosa zaidi kwa kujitambulisha mlivyo wezi. Tumeona mwenyekiti wa UVCCM akiandika mambo mengi sana kuhusu Askofu Gwajima, lakini pia kuhusu swala zima la uchaguzi. Kwa ni wazi wanajitangaza kwamba wao ni wezi kwenye uchaguzi. Lakini pia jambo la tano anasema rais wetu sio katope kwamba mnamkinga na mvua asiyeyuke. Mbona mnamsengenya kila siku mitaani? Ana uwezo mkubwa tunamjua, na hilo mnalijua. Ana roho ya utu na tunaijua. Msitumie kubariki mambo mabaya yanayotokea, kwamba msimtumie kubariki mambo mabaya yanayotokea. Jambo la sita, kutekwa na kupotea kwa watu ni tatizo. Kama kuna aliyeteka kwa kuagizwa na mamlaka, ajitokeze tumuone. Kimya hakiondoi tatizo. Shetani Gwajima kahoji jambo jema, tulikatae kwa sababu limeletwa na shetani. Mamlaka ya kutoa roho tumwachie Mungu aliyeiweka. Mwanzo 2 mstari wa 7. Jambo la saba, kwa nini msajili anaipigia kampeni Chadema? Kila hatua anayochukua inachochea moto na kuongeza huruma kwa Chadema. Ugaidi na uhaini wa Chadema hauongezi uzalendo kwa vyama vingine. Chadema ina uwezo wa kujiharibia na tunauona bila darubini, iache ijifie. Na arudia tena hapa hili la saba na la mwisho, anasema kwa nini msajili anaipigia kampeni Chadema? Kila hatua anayochukua inachochea moto na kuongeza huruma kwa Chadema. Ugaidi na uhaini wa Chadema hauongezi uzalendo kwa vyama vingine. Chadema ina uwezo wa kujiharibia na tunauona bila darubini, iache ijifie. Hiki ndicho alichokiandika hapa Askofu Bagonza. Lakini watu nimeona hapa watu wametoa maoni mengi sana. Kwa mfano huyu wa kwanza anasema kwamba nimeona na kutazama press conference ya Gwajima akiwa anazungumza kuhusu masuala yanayoendelea nchini, hasa masuala ya utekaji. Nimeona maandiko na kauli kadhaa kutoka kwa baadhi ya wabunge, wanaharakati na wengineo pia. Nimeona baadhi ya wakereketwa wa CCM wakitoa maoni yao pia. Nimeona kutoka kwa watu wa Chadema pia wakitoa maoni. Nami niseme kwa ufupi kidogo leo, hakuna kitu kigumu kama kuambiwa ukweli, hasa ukweli unaouma. Jamii yoyote ikikubali ukweli kuhusu matatizo walionayo, basi wapo kwenye hatua za kutatua matatizo hayo. Hakuna jamii iliyoendelea kwa kuficha matatizo yake duniani.
Gwajima amezungumza ukweli ambao watu hawapendi kusikia, hasa wale wasiopenda haki. Katika taifa ambalo ukiibua hoja unajibiwa kwa matusi, inaweza kuwa ni hatari sana katika taifa hilo. Lakini pia anasema hapa kwamba najua itatokea siku nami nitakufa na hautaona posti yangu hapa mtandaoni, na baadhi yenu labda mtaniposti, lakini majonzi ya wanaonipenda yatakuwa makubwa sana, hasa wakisikia nimekufa kwa kutekwa kwanza na kuuliwa na Watanzania wenzangu. Najua kuwa utasikitika hata mpenzi wako akiumwa. Vipi kuhusu ndugu za jamaa wanaouliwa na watu wasiojulikana? Najua kwamba unasikitika hata mpenzi wako akiumwa, lakini je, vipi kuhusu watu ambao wanauliwa na watu wasiojulikana? Labda mimi sijui kitu kuhusu watu kukemea haya, lakini naona wana hoja za msingi, hasa kama ushahidi upo kila pahala na wapo tayari kuutoa. Vyombo vya dola visitoe vitisho, viwaite watu hawa wawape takwimu. Kama hawana hoja zijibiwe kwa hoja, hasa masuala mazito yanayotia shaka usalama wa kila mmoja wetu. Ni haya tu ndugu zangu, amemaliza hapa kuandika akitoa maoni kwenye posti hii ya Askofu Bagonza. Lakini pia huyu mwingine anasema, kwetu kuna msemo mmoja wa Kihaya unasema, tiwakwetweka muga okasholeka binyakweli, yaani huwezi kujitwisha mtungi ukaficha nywele za kwapani. Msemo huo naona maana yake kwa kinachofanyika hivi sasa. Lakini pia kuna mtu anasema, naona kuna mtu kabisa anakaribia kuvua nguo. Lakini pia mwingine anasema kwamba ni kweli Askofu Bagonza, ukweli nchi hii hata shetani mwenyewe anatushangaa, watoto wa mama mmoja, mmoja amekuwa mtoto wa mtu, mwingine wa kondoo. Nimechoka, moyo umechoka, natamani JWTZ ichukue nchi. Lakini pia mwingine anasema, wewe ni miongoni mwa watu ambao nikisoma maandiko yao au kusikiliza hotuba zao, basi akili yangu hujikuta ikipata rutuba muhimu, PhD sio kuwa na shaka ndani yake. Lakini pia mwingine anasema, kuna binadamu ambao elimu, umri na exposure haviwasaidii kufanya maamuzi kwa kuzingatia ufahamu wa kuwa leo nipo, kesho sipo. Maamuzi yangu huenda yakamwasili aliye upande wangu pale nitakapokuwa sipo mimi na kumwepusha wakati huo. Kama ni hivyo basi hakuna haja ya kuendelea kusoma historia za watangulizi na mambo yaliyokwisha kupita, kwa kuwa hakuna ajifunzalo binadamu mkandamizaji wa sasa. Nimalizie na huyu wa mwisho anasema, umenikumbusha wimbo wa chochea chochea karama yako chochea, kazi ipo kwa taifa hili. Kuna watu tukiwatazama tunatamani kusikia hekima, lakini ni wengi sana wametoa maoni hapa, kuna komenti nyingi sana. Sasa niliache kwako kwa yote haya ambayo Askofu Bagonza ameyazungumza, lakini kubwa, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.